Sisi kama chama tumefanya ufuatiliaji wa nchi nzima wa mambo ambayo yanaendelea kwenye hatua hii ya uandikishaji wa wapiga kura, na kwa kweli hatujaridhishwa na maandalizi ya hatua hii, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanaendelea ambayo ni kinyume na kanuni, kinyume cha sheria na hata kinyume cha katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo nimewaita hapa ili niwaeleze baadhi ya mambo, yako mengi, tumechagua machache na nitawapa mifano na ushahidi wa maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwanza tunalaani matukio haya ambayo yapo nje kabisa ya sheria, mambo ambayo haturidhishi nayo mpaka sasa na ambayo ni kinyume kabisa na kanuni na sheria za nchi yetu. Kuandikishwa kwa wanafunzi ambao hawajafikisha umri wa miaka 18 na kuendelea. Jambo hili tumeliona kule Chato Geita, wanafunzi wa shule ya bweni ya Jikombe waliandikishwa kwenye daftari. Pili, tumeona kule Mlimba Morogoro, wilaya ya Kilombero, wanafunzi wa shule ya sekondari Mbugu, Londo na Kilamsa wameandikishwa kwenye daftari. Hapa Dar es Salaam tumeona kata ya Ukonga, kule Ukonga kata ya Kitunda, mtaa wa Kiombo, kituo cha Kiombo shule ya msingi, wanafunzi wamepelekwa na waalimu wao kwa ajili ya kuandikishwa, hawajui hata umri wao. Kule Mwanza Nyamagana, kata ya Nyegezi, mtaa wa Chenga, kituo cha shule ya sekondari Nyabulogoya, wanafunzi waliletwa na waliandikishwa zaidi ya wanafunzi 102 kituo hicho. Kata ya Kanoni, kituo cha Rwambaizi kule Karagwe. Aidha Dar es Salaam Bonyokwa, shule ya msingi na sekondari ya Bonyokwa, kata ya Bonyokwa iko wilaya ya Ilala, kuna wanafunzi. Kitu ambacho tumegundua ni kwamba wanafunzi hawa wote wakiulizwa umri, wamefundishwa, wanataja wamezaliwa mwaka 2005 na wengine 2006. Hakuna anayetaja umri tofauti na hapo, kwa sababu kwenye vituo tuna mawakala. Kwa hiyo wanafunzi hawa wanapoulizwa na mawakala wetu, ehe, taja umri wako, umezaliwa mwaka gani? Kila mmoja anasema amezaliwa mwaka 2005, mwaka 2006. Hamna anayeenda mbele wala kurudi nyuma ya hapo. Maana yake ni nini? Wamefundishwa, na ndio maana wanapelekwa vituoni na waalimu wao. Tunawatahadharisha wazazi, watoto hawatapiga kura siku ya tarehe 27 na wasikubali huu mchezo. Kama chama tutajiandaa kuwazuia watoto kupiga kura, ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo wazazi wachukue tahadhari kuwalinda watoto wao wasitumike kisiasa. Uandikishaji wa watoto tutafanya nini? Hatua ya kwanza tumesema wazazi wawazuie watoto wao, wasiruhusu waalimu. Tumeanza kuona matukio maeneo mbalimbali, watoto wanafukuzwa kwenye vituo baada ya kuulizwa umri, wanashindwa kujieleza. Tumeona imetokea Mwanza, imetokea Tarime, imetokea Dodoma. Hawa watoto wanakimbia. Wananchi watachukua hatua. Hatutaki watoto wetu wadhurike. Ndio maana tunasema wazazi wawazuie waalimu kupeleka watoto wenye umri wa chini ya miaka 18 kwenda kujiandikisha. Lakini hatua ya pili, tutawawekea mapingamizi kwa mujibu wa kanuni ili majina yao yaondolewe. Tumeshaanza kufanya kazi ya kutambua vituo vilivyoko kwenye mashule vinavyoandikisha wanafunzi. Tunafahamu wanafunzi hawa, na uzuri siku hizi orodha tumeshaletewa na waalimu wema wameshaanza kutuletea orodha. Mwanafunzi huyu ni wa kidato cha pili, huyu kidato cha tatu, huyu angalau amefikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo tutatumia orodha ambazo tumeanza kuletewa na waalimu kuwapinga watoto hawa wathibitishe umri. Wasipoondolewa kwenye daftari siku ya tarehe 27 Novemba, tutawazuia watoto kwenda kupiga kura. Tutatumia njia gani kuwazuia? Tutaelezana wakati huu ukifika, kama mapingamizi kwa mujibu wa kanuni hayatazingatiwa. Ila cha leo tunasema tu wazazi wazuie watoto wao kwenda kuandikishwa kinyume cha sheria, kwa sababu wananchi hawataendelea kuwavumilia watoto hao. Na mwisho, watendaji wa kata, vijiji na mitaa wamezuiwa na kanuni ya 10 che, na niombe niwasomee tu ndugu waandishi, kwa sababu ni jambo lingine ambalo linatokea kwamba eti watendaji wa kata na vijiji wanajihusisha na uandikishaji huu. Hizi ni kanuni. Kanuni ya 10 kifungu kidogo cha 3, watendaji wa vijiji na kata hawatateuliwa wala hawataruhusiwa kuandikisha au kuandaa orodha ya wapiga kura. Ni kanuni ya TAMISEMI. Kwa hiyo tunawataka wananchi wawachukulie hatua watendaji wa kata, vijiji ambao wanavuruga zoezi hili, kwa sababu tuna taarifa wanakwenda kwenye vituo wanavuruga zoezi la uandikishaji wakati wamezuiliwa kabisa na kanuni ya 10 kifungu kidogo cha 3 ya kanuni za TAMISEMI. Kwa hiyo tutaendelea kuwajuza na tunaendelea kuchukua hatua kadiri ya tunavyopokea taarifa, na tunaomba wananchi wasisite kuendelea kutupa taarifa kuhusu matukio haya ya kidhalimu ambayo yanaendelea. Na vile vile tunasikia kauli uchaguzi utakuwa huru na wa haki, huru na wa haki, lakini kama kwenye zoezi la uandikishaji matukio haya yameanza hivi, tunategemea uteuzi wa wagombea kutakuwa na matukio zaidi. Na sisi kama chama tumeshafanya mafunzo kwa wagombea wetu kwa nchi nzima jinsi ya kujaza fomu zisiwe na makosa. Na kipindi hiki TAMISEMI wamesema wagombea watajaza fomu nakala mbili. Nakala moja ataondoka nayo mgombea kwenye kituo kwa msimamizi wa uchaguzi baada ya msimamizi kuithibitisha hiyo fomu. Hatutegemei wasimamizi wa wanyime fomu, kwa sababu mwaka 2019 mgombea alikuwa anajaza fomu moja kwenye umri, walikuwa wanaenda wanaongeza namba ama mbele ya mwaka wa kuzaliwa au nyuma. Mtu anaandika amezaliwa mwaka 1980, wanaongeza sifuri au moja. Kwa hiyo mtu anajikuta amezaliwa mwaka 1019 na wanasema huyu mtu huu mwaka haujafika, kwa hiyo ameandika taarifa za uongo. Ndio wanaongeza namba mbele au nyuma. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi angalau fomu mbili hizo zitasaidia wagombea wetu kuwa na ushahidi. Kwa hiyo yaliyofanyika mwaka 2019 tunaendelea kuyadhibiti. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana kwa kufika.